Nikuambie jambo moja, rafiki yangu mzuri wa maombi, unapokwenda kumwambia Mungu unataka kuzaa sana, unataka kuzaa sana, nikwambie jambo moja, rafiki mzuri wa maombi, nenda na sababu mbele za Mungu, nenda na sababu za kusababisha wewe Mungu akupe uzao kuliko mimi. Nenda na sababu, nenda na sababu mbele za Mungu, kwa nini akupe wewe na asinipe mimi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kumweleza yale yote unayoyataka, nenda na hoja hiyo. Kwa nini upewe wewe na asipewe mwingine? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo utapoanza kuyaomba au utapoanza kuomba kuzaa sana, mwambie Mungu yeye awe ndo sababu ya kwanza. Yaani kwenye maombi yako sababu ya kwanza ni Mungu. Mungu akupe kuzaa sana kwa sababu ya ufalme wake. Mungu akupe kuzaa sana kwa sababu ya kazi yake. Yaani chochote kinachoanzaga na Mungu, rafiki, akikwami. Chochote kinachoanzaga na Mungu akikwami. Na popote unapotanguliza ajenda ya kwanza Mungu, ajenda ya kwanza awe Mungu, rafiki, ni lazima ombi lako litakubalika, kwa sababu Mungu huwaga anatazama ajenda zake kwanza, anatazama kusudi lake kwanza, kabla la kwako anaanza la kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi sura ya 105, Zaburi sura ya 105 mstari wa 24 anasema, akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Zaburi 105 mstari wa 24 anasema, akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo utaenda kuomba kuzaa sana na uwe hodari kuliko mtesi wako. Na unapokwenda kumwambia Mungu, peleka na hoja, kwa nini sio mtesi na uwe wewe? Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Amen. Twende mbele za Mungu tukaliitie jina lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu na uweza, asante uliye kimbilio na maficho, asante uliye vyote katika yote. E Bwana, tazama tena ni lisaa la saa 9, tumekuja kukujilia wewe, tumekuja kukuitia wewe, tumekuja kukuambia Bwana ni namna gani ulivyo mzuri, ni namna gani ulivyo mwema, ni namna gani unatutenda mema, ni namna gani unatuuisha, ni namna gani unatusogeza, ni namna gani unatutofautisha, ni namna gani Bwana unatufanya kuwa namna ile ambayo hata binadamu yamkini hawajatuona hivyo, hawajatuwazia hivyo, lakini unatufanya kuwa bora kwenye nyakati zote Bwana, bado unatufanya kuwa bora kwenye nyakati zote Jehova, bado unatupa ushindi. Mungu, asante kwa kila ushindi ulioachilia kwetu. Umeachilia ushindi mwingi sana kwenye afya zetu, kwenye uchumi wetu, kwa watoto wetu, biashara na kazi zetu, malangoni kwetu. Baba, umeachilia ushindi mwingi sana Mungu, na ndio maana usiku wa leo tena tunakuambia asante, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Ni rehema zako tu e Bwana, na ndio maana hatuangamii, na ndio maana hatupotei, na ndio maana hatufi, na ndio maana Bwana hata ile mauti haisikiki kwetu. Ni neema yako tu Bwana. Asante kwa ajili ya familia ya Rafiki wa Maombi, asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, asante Bwana. Tazama tena tumekujilia katika lango la saa 9. Nia yetu ni ile ile Bwana, ni kukujua wewe maradufu, ni kuongozwa na wewe, na haja zetu zikasikilizwe nawe. Basi e Bwana, sawasawa na ile Zaburi ya 105 mstari wa 24 Bwana, kama ulivyowajalia wana wa Israeli, uliwapa uzao, uliwapa uzao kwa ajili ya utukufu wako, uliwapa uzao kwa ajili ya jina lako, uliwapa uzao kama mfano wa kazi yako. Kupitia wao Bwana tumekujua wewe, kupitia wao Bwana Tumejua ukuu wako, tumeijua kazi yako, tumejua wewe ni nani kupitia wana wa Israeli. Jehova, tumejua ni namna gani ambavyo yeyote akiamua kukutegemea na kukutumaini atayapata yale matunda, atapata kupendelewa, atapata kuongezeka, atapata kusikilizwa. Basi e Bwana, nasi tunakujilia tena tukikuomba Bwana, ukatujalie uzao, ukatujalie uzazi, ukatujalie uzao, ukatujalie uzazi. Baba, tunatamani kuzaa sana kwenye biashara tunazozifanya, tunatamani kuzaa sana kwenye kazi tunazozifanya, tunatamani kuzaa sana kwenye vipawa ulivyotupa, tunatamani kuzaa sana kwenye karama ulizotupa. Baba yangu na Mungu wangu, kuna yale mazuio Bwana yaliyosababisha tusizae. Kuna mazuio yamewekwa Bwana, kuna mazuio yamewekwa katika vitu vyetu ili tushindwe kuzaa sana. Basi e Bwana, kwa ile damu ya msalaba Baba, ile damu iliyotuondolea kiambaza, ile damu iliyotuondolea mtu kati, ile damu iliyotuondolea zuio, ile damu iliyoturudisha kwenye mfumo, kwa damu ile ile e Bwana, kwa mauti ya Kristo tena Baba tukahesabika kuwa wana, kwa mauti ya Kristo tena tukahesabika kuwa wenye uzima. Basi e Bwana, tunapeleka mauti ya Kristo kwenye kila ambacho Jehova kinatukatalia kuzaa, kwenye kila ambacho Jehova kinakataa kuzaa sana. Baba, tunaipeleka damu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo leo ikapite, ikapite kwenye kila zuio, kila zuio la kipepo, kila zuio la waganga, kila zuio la miungu, kila zuio la mizimu, kila zuio e Bwana, damu ya Yesu tunakuruhusu leo, damu ya Yesu tunakuruhusu leo kwenye kila zuio ambalo amewekewa rafiki wa maombi, kila zuio Bwana linalomkataza kuipata hii ahadi ya kuzaa sana. Baba, kila zuio Alekia, kila zuio Jehova, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, rapada jedebako opadiadakapa, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio Bwana, kila zuio lililopo kwenye ardhi, ardhi sikia neno la Bwana, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Kristo, ile mauti ya Kristo inayorejesha uzima, tunaiachilia hapo kwenye ardhi. Ardhi sikia neno la Bwana, achia watoto wa Bwana, achia vitu vyao leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila zuio lililopo kwenye ardhi, kila zuio lililopo kwenye ardhi, yeyote aliyeshitaki kwenye ardhi, chochote kilichochorwa kwenye ardhi, chochote kilichozikwa kwenye ardhi, matamko yoyote, kafara zozote, sadaka za kila namna zilizoachiliwa kwenye ardhi, rapada bashedeba opadiana makaria rapapozokora Baba, kila aina ya sadaka, kila aina ya sadaka iliyopo kwenye ardhi inayozuia dada huyu asizae sana, inayozuia mama huyu asizae sana, kila aina ya sadaka iliyopo kwenye ardhi Baba, tunaipeleka sadaka ya damu ya Yesu ikapige sadaka zote, kila aina ya sadaka, kila aina ya sadaka iliyotolewa na miungu, iliyotolewa na mizimu, iliyotolewa na mapepo, iliyotolewa na kuzimu, iliyotolewa na waganga, iliyotolewa na watu wenye hila, watu wenye hila Bwana, watu wenye hila Jehova, wale walioyakusudia mabaya, wale wanaotutakia mabaya, walienda kwenye ardhi Bwana, wakazika vitu vyetu, wakazika baraka zetu, wakazika uzazi wetu, wakazika vitu vyetu visizae, waliweka matamko, wakaweka na alama huko Baba, ili tuzuilike, ili tuzuilike kwenye uzao, ili tuzuilike kwenye uzazi, biashara zetu zisizae, biashara zetu zife, biashara zetu zisimee, biashara zetu zisiongezeke. Baba, tunaipeleka damu ya Yesu kwenye ardhi, damu ya mwana kondoo kwenye ardhi, rapado shapa, damu ya Yesu kwenye ardhi, damu ya Yesu kwenye ardhi, damu ya Yesu pita kila aina ya chungu, kila aina ya kibuyu kilichozikwa kwenye ardhi ili kuzuia uzazi, ili kuzuia uzazi, kila chochote Bwana kilichokamatika kwenye ardhi kinachozuia uzazi wa duka lake, kinachozuia uzazi wa biashara yake, kinachozuia uzazi wa kwenye kampuni Yake, kinachozuia uzazi wa kampuni yake. Oh, badabaya, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaharibu leo kila aina ya tunguli, kila aina ya ilizi, kila aina ya kitambaa, kila aina ya dawa, kila aina ya magome, kila aina ya miti Baba iliyotamkwa, iliyozikwa, iliyosemelezewa ili kufunga huo uzazi, ili kufunga huo uzazi, kila mafundo ya kipepo, kila mafundo ya kipepo, kila shanga za kipepo zilizofunga Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila vitovu vya watoto wachanga vilivyotumika kufunga uzao, vilivyotumika kufunga uzazi, damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo ikabomoe, ikaharibu, ikafungue Bwana, kila uchawi wa mafundo ukafunguliwe kwa ajili ya uzazi wake, ukafunguliwe, vikafunguliwe, vikafunguliwe, vikafunguliwe. Rapadashedeba opadabakaya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, ukapite damu ya mwana kondoo, ukapite damu ya mwana kondoo, ukapite damu ya mwana kondoo. Rakadababo opashadabakala lelikadabashodopa. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ukaharibu kazi zote za yule mwovu, kazi zote za yule mwovu zinazozuia Bwana, kila kazi ya yule mwovu inayozuia uzazi, inayokataza uzazi, inayogomea uzazi, kila kazi za yule mwovu, kila kazi, kila maonezi yake, kila maneno yake, kila uchongezi wake unaozuia uzazi, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, rapadabaya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila mashauri yaliyofanyika, kila vikao vilivyofanyika, kila ajenda iliyotolewa ili kuharibu na kufunga uzazi, ili kuharibu na kuzuia uzazi, ili kukataza uzazi usitokee, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, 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 rakadabaya oyadabakapata yesotokobyadabakapa etata ikorosa yashana makabadia orapakata juda rokopadakashedere rekozokopayakata rakamandopa yaria opakiadabakora yesedebashideria rakatakaya. Chochote Bwana, chochote Jehova kinachozuia uzazi katika malango yetu, kinachozuia uzazi kwenye malango yetu, kwenye roho zetu, kwenye mioyo yetu, kila mbegu Bwana, kila mbegu iliyopandwa ndani yetu, kila mbegu iliyopandwa kwenye fikra zetu, kwenye akili zetu, kila mbegu iliyopandwa kwenye imani zetu ambazo inazuia uzazi, kila mbegu leo Bwana na ikaharibiwe, Bwana na ikaharibiwe, kila mbegu iliyopandwa na yule mwovu, kila mbegu iliyoachiliwa na yule mwovu, Baba, Baba, oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, haribu hizo mbegu, kila mbegu inayonikatalia kuzaa, kila mbegu inayonigomea kuzaa, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, ebada korapa ekadabashakata, damu ya Yesu iliyopita pita na ukaribu, haribu hizo mbegu zote, haribu hizo mbegu zote, mbegu zilizotoka kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, Baba, vizazi vyote vilivyopita, Baba laba wakaachilia mbegu, wakakataza ya kwamba tusiongezeke, ya kwamba tusimee sana, ya kwamba tusiwe na hatua, ya kwamba tusiwe na uzazi. Baba, kila matamko yao, kila dawa zao, kila matamko yao yaliyotamkwa na mabibi, yaliyotamkwa na mababu, yaliyotamkwa na mababa, yaliyotamkwa na mamama, yaliyotamkwa na mamdogo, mamkubwa na mashangazi wote, Baba, kila aina ya neno, kila aina ya maneno, kila aina ya maneno Bwana, kila aina ya maneno, mbegu maneno, mbegu maneno, mbegu maneno ulioweka mpaka wa sisi kuzaa sana, kila mbegu maneno ukaharibiwe leo, ukaharibike leo, kila mbegu neno, kila mbegu neno uliong'ang'ana na asili yangu, uliong'ang'ana na damu yangu, uliong'ang'ana na jina langu, uliong'ang'ana na mwonekano wangu, uliong'ang'ana na vipawa vyangu, uliong'ang'ana na hatua zangu, kila mbegu, kila mbegu, Bwana, ikaharibiwe leo kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, moto ulao.
Ukapite ukateketeze kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu, moto ulaopita, moto ulaopita, moto ulaopita, reko shadabakapa yekota yanabakaya, moto ulao na ukapite, ukapite na ukateketeze, ukapite na ukateketeze, ukapite na ukateketeze kila aina ya mbegu iliyopo ndani yetu, kila aina ya mbegu iliyoachiliwa na asili, kila aina ya mbegu iliyoachiliwa na asili ambayo Bwana inazuia uzazi wetu, inazuia sisi kuzaa. Oh, moto ulao, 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 ukateketeze leo kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu. Oria dabaka daba yozana mama mama mashirere oria baba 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 sheda, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, pita, teketeza, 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 teketeza kila mbegu, kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu inaonizuia, kila aina ya mbegu inaonizuia, kila aina ya mbegu inaonizuia, kila aina ya mbegu inayotuzuia, moto unaopita, moto unaopita, teketeza hizo mbegu ndani yetu, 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 kila aina ya mbegu e Bwana inaokataa mimi kuzaa, inaonikatalia mimi kuzaa, moto unaoteketeza, teketeza hizo mbegu ikadabaya. Oh, kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu e Bwana iliyotokana na kabila, kabila ninalotokea, kabila la baba yangu, kabila la mama yangu, kila aina ya mbegu Bwana ya kikabila inayokataza watu kuzaa, inayokataza watu kuongezeka, kila aina ya mbegu za Kipare, kila aina ya mbegu za Kichaga, kila aina ya mbegu za Kinyakyusa, kila aina ya mbegu e Bwana, oh, za Kikinga, rapadoshaka, za Kigogo Jehova, kila aina ya mbegu oriadabazidaba, kila aina ya mbegu inayokataza watu kuzaa, inayowakatalia watu kuzaa, inayowagombea watu kuzaa, oh, mbegu za kitanga Baba leo shughulika nazo, kila aina ya mbegu ndani yetu inayogomba watu kuzaa, kila aina ya mbegu Baba shughulika nayo, mbegu za kikabila, mbegu za kikabila Baba, kuna makabila yamewekewa mbegu za kuto kuzaa sana, yanakataza watu kuzaa, yanakataza watu kuongezeka, yanakataza watu kuwa na mali, yanakataza watu kuwa matajiri, yanakataza kumiliki vitu vizuri. Kila aina ya mbegu inayotokana na kabila, kila aina ya mbegu inayotokana na kabila, Bwana leo oh, ng'oa hizo mbegu, teketeza hizo mbegu, usiache salia hata moja, na mizizi ikang'olewe, kila aina ya mbegu ikang'olewe. Rekosha kila aina ya mbegu opadabaya, kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu Baba, na ikang'olewe, ikang'olewe usiku wa leo, ikang'olewe usiku wa leo, kila aina ya mbegu ng'oka, ng'oka ndani yetu. Wewe mbegu unayekataza uzazi, wewe mbegu unayegomea uzazi, oh kadiadaba Baba, leo ng'oa kwenye mioyo, ng'oa, ng'oa Bwana kwenye damu, chimbuko la damu zetu, DNA zetu Baba, ng'oa leo kila aina ya mbegu iliyokaa kwenye damu inayozuia watu kuneemeka, inayozuia watu kuzaa sana, kila aina ya mbegu ng'oka, ng'oka ndani yetu, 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 kwa jina la Yesu tunang'oa, tunang'oa Bwana kila mbegu, kila mbegu Bwana, kila mbegu Jehova Baba, leo tunazing'oa, tunang'oa, tunang'oa kwenye barabara zetu, kwenye maongezeko yetu, ora pakata yeko zakaba Baba, tumenunuliwa kwa mbegu isiyoharibika Baba, tumenunulika kwa mbegu isiyoharibiwa Baba. Hapana, kila mbegu isiyostahili leo ikang'olewe kwa mbegu ya Kristo. Kila mbegu isiyo sahihi leo ikang'olewe kwa mbegu ya Kristo. Mbegu ya Kristo leo pita kwenye kila mbegu, kila mbegu inayonikataza kuzaa, mbegu ya Kristo leo oh, padaba, mbegu ya Kristo pita, ng'oa kila mbegu Bwana, kila mbegu inayonikataza kuzaa iliyotokana na damu, iliyotokana na asili, iliyotokana na kabila, iliyotokana na nyumbani, kila aina ya mbegu.
Mbegu ya Kristo ng'oa mbegu zilizopandwa na marafiki, zilizopandwa na watu niliokuwa nao kwenye mahusiano. Oh Bwana, mbegu ya Kristo ng'oa, ng'oa hizo mbegu, kila aina ya mbegu iliyosokomezwa, iliyowekwa kutokana na shule tulizosoma, vyuo tulivyosoma, nyumba tulizoishi, mazingira tuliyowahi kukaa. Baba, leo kila aina ya mbegu iliyotokana na sehemu, kuna sehemu tumewahi kuishi, kumbe hizo sehemu zinakataza watu kuzaa sana, watu kuwa na maendeleo, watu kuwa na uchumi mzuri, watu kuwa na baraka za nyumba. Baba, kila eneo linalotushikilia kiuhalali, Bwana, tunapeleka mbegu ya Kristo. Kila eneo linalotukamata, linalozuia sisi kuzaa sana, Baba, tunapeleka mbegu ya Kristo, mbegu ya Kristo leo ukatung'oe kwenye hayo maeneo, sehemu za kazi tulizowahi kufanya, sehemu za biashara tulizowahi kuwepo. Leo mbegu ya Kristo pita, ng'oa, ng'oa kila isiyokuwa mbegu ya Bwana, kila isiyokuwa mbegu ya Bwana inayokataza sisi kuzaa. Oh, mbegu ya Kristo pita, ng'oa, ng'oa, ng'oa hizo mbegu, kila mbegu za maeneo, kila mbegu za kimazingira, leo zikang'olewe, leo zikang'olewe, leo zikang'olewe, kila mbegu ikang'olewe, kila mbegu e Bwana iliyopandwa na madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za watumishi, madhabahu za watumishi tulioambatana nao, kila mbegu waliozipanda kwetu, kila mbegu zinazogoma kuota, kila mbegu zinazogoma, zinazokataza uzazi, mbegu ya Kristo isiyoharibika, eyakababa yukalaba, mbegu ya Kristo, ng'oa hizo mbegu, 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 ng'oa, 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 lola la baba eyakabalaba, ng'oa kila mbegu, kila mbegu inang'oka, kila mbegu inang'olewa, kila mbegu inang'oka, kila mbegu inang'olewa, kila mbegu inang'oka, kila mbegu inang'olewa, kila mbegu e Bwana zilizopandwa na maneno yao, zilizopandwa na hasira zao, zilizopandwa na tabia zao, zilizopandwa na chuki zao, kila aina ya mbegu iliyopandwa kwa hila, kila aina ya mbegu iliyopandwa kwa hila ili tushindwe kuzaa. Baba, ng'oa, ng'oa hizo mbegu, ng'oa hizo mbegu, ng'oa hizo mbegu, ng'oa hizo mbegu yabedeya. Baba, leo ng'oa kila mbegu iliyopandwa kwa hila, leo ikang'olewe. Lekabadabadaba yokoriadabababa ekosidadadilaba yokosidabadakaya epadabashideba. Baba, leo ng'oa yukaria na masota. Baba, kila mbegu ng'oa, kila mbegu ng'oa, kila mbegu ng'oa opada alekoshikana Baba. Baba, ipo misingi, iko misingi ndani yetu inayozuia kuzaa sana. Ipo misingi iliyoambatana na maagano. Baba, kila msingi ukapigwe na msingi wa Kristo, ukapigwe na msingi wa Kristo, msingi wa Kristo. Opadabayana eyakananayana. Baba, kila msingi unaonikatalia kuzaa, kuzaa watu, kuzaa pesa, kuzaa uchumi, kuzaa biashara, kuzaa kazi, kuzaa mali, kuzaa viwanda, kila Bwana, kila misingi na maagano, kila misingi na maagano, kila misingi na maagano, opadaba eyakadaba, agano jipya, agano jipya, Mungu wa agano, pita leo, tikisa kila maagano leo yakang'oke, yakang'olewe. Agano jipya, piga maagano, kila misingi yake na maagano yake, kila misingi na maagano, kila misingi na maagano leo ikaniachie agano jipya. Pita ninasue, pita na unitoe, pita ninasue, pita na unitoe, nitoe kwenye hiyo misingi, nitoe kwenye hayo maagano, nitoe, nitoe kila agano linalonikataza mimi kuwa milionea, mimi kuwa tilionea, mimi kuwa na mali, kila agano linalonikatalia Bwana leo, Jehova, leo Bwana, pita ninasue, pita na unitoe kwenye hayo maagano, kwenye hiyo misingi, kwenye hayo maagano, kwenye hiyo misingi, kila maagano yanayokataa mimi kuwa na mali nyingi, mimi kuwa na mali nyingi, kila agano linalonikatalia, kila misingi Katalia msingi wa Kristo leo orabadaba eora opadiadakaba ekodia baba leo ninasue, leo na unitoe, leo ninasue, leo na unitoe msingi wa Kristo ambao ni damu yake ayakoria opabababa lalalilalala agano jipya leo nitoe kwenye kila agano linalokataza kutimiliza Zaburi ya 105 mstari wa 24, kila agano linalonikataza kukaa kwenye hii baraka, kila agano linalonikatalia kukaa kwenye hii baraka, kila misingi inayoning'ang'ana kukaa kwenye hii baraka oh, Alekila opashana baba, Baba leo ninasue, Baba leo na unitoe kila misingi ya kimaskini, kila magano ya kimaskini, kila misingi ya kimaskini.
Kila misingi inayonikataza, misingi ya Kristo leo rapashakayababa yeketeriabashanda yakorobokozotoka yakarabashandarabayanda yeketeriabashanda. Leo ninasua msingi wa Kristo ambao ni damu yake, ambao ni damu yake, ambao ni damu yake. Leo ninasua, leo ninasua, leo nitoe kwenye kila agano linalokataza mimi kufanikiwa, linalokataza mimi kwenda mbele, kila agano linalonikataza kukaa kwenye baraka, kila agano linalonikatalia kukaa kwenye baraka, kila misingi inayoning'ang'ana kukaa kwenye baraka. Rapashakatayamanda yakorobokoshakayamanda. Baba leo ninasua, Baba leo nitoe kila misingi ya kimaskini, kila maagano ya kimaskini, kila misingi ya kimaskini.
Baba hapana, nakataa Bwana, ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Baba hapana, nakataa Bwana, ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Mbona neno limeandikwa ya kwamba fedha na mali vyote ni vyako Baba?
Mbona neno limeandikwa ya kwamba fedha na mali vyote ni vyako.
Ni hapana, leo ninagoma, leo ninatoka, leo ninakataa kuendelea kukaa kwenye hili agano, agano la kimaskini, misingi ya kimaskini.
Baba ni hapana, leo ninagoma, leo ninatoka, leo ninakataa kuendelea kukaa kwenye agano, kwenye lango la kimaskini, misingi ya kimaskini.
Baba leo ninakataa, ninakataa Bwana, ninakataa Jehova.
Baba leo ninakataa, Baba leo ninakataa, ninakataa Jehova.
Baba, hili sio fungu langu, mimi sio wa hapa, mimi sio wa hapa, hiki sio chanzo changu, ikadabaya Bwana urukutukutu.
Baba, hili sio fungu langu, mimi sio hapa, mimi sio hapa, hiki sio chanzo changu, hiki sio chanzo changu. Yakorobo shekere bayanda zakotoria bashanda.
Baba, hapana, hapana Jehova, yekedobokoraba ikanamanda baba, Baba mimi sio maskini Baba, leo ning'oe kwenye maagano ya kimaskini Baba, leo ning'oe kwenye misingi ya kimaskini.
Baba hapana, leo Baba mimi sio maskini, Baba leo nitoe, kwenye maagano ya kimaskini, Baba ning'oe kwenye misingi ya kimaskini.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo, pita ninasue, pita na uning'oe, pita ninasue, pita na uning'oe, pita ninasue, pita na uning'oe, pita ninasue, pita na uning'oe kila misingi ya Bwana iliyokamatwa na wafalme, iliyokamatwa na mamlaka, iliyokamatwa na ukuu wa anga, iliyokamatwa na ukuu wa giza, iliyokamatwa na kuzimu.
Damu ya Yesu damu ya Yesu pita nitoe, damu ya Yesu pita leo nitoe, nitoe kwenye misingi ya kimaskini, nitoe kwenye misingi ya kimaskini, nitoe kwenye hiyo misingi ya kimaskini, pita ninasue, pita pita na unitoe kila misingi iliyokamatwa na mamlaka, iliyokamatwa na wakuu iliyokamatwa na wakuu wa giza, iliyokamatwa na kuzimu.
Baba leo ning'oe kwenye hiyo misingi, nitoe kwenye hayo maagano, ning'oe kwenye hiyo misingi Baba leo nitoe kwenye kila agano ninalojing'ang'aniza, kila agano ninalojing'ang'aniza, maagano yote ya kimaskini Baba ninayoyang'ang'ana, Mungu leo nitoe, nitoe Bwana, nitoe, nitoe Jehova, nitoe Mungu wangu leo nitoe rakama Haleluya.
Baba leo nitoe kwenye hiyo misingi, nitoe kwenye hayo maagano, nitoe kwenye hiyo misingi. Baba leo nitoe kwenye kila agano ninalong'ang'ania, kwenye kila agano ninalong'ang'ania, maagano yote ya kimaskini Baba ninayoyang'ang'ana, Mungu leo ning'oe, nitoe Bwana, nitoe, nitoe Bwana, nitoe Jehova, nitoe yakorapapashandarabaya yeketeriabashanda.
Yesu mtoto kojaba, kila agano la kimaskini Baba, hapana, maisha ya kimaskini, mtazamo wa kimaskini, hatua za kimaskini Baba, hapana, fikra za kimaskini Mungu, ninakataa, ninakataa kufia hapa, ninakataa kuishiria hapa, ninakataa Bwana, hili sio fungu langu, wala hii sio sehemu yangu, hii sio sehemu yangu Bwana, hapa sio sehemu ya raha yangu, hapa sio sehemu ya raha yangu Mungu, hapa sio pa kwangu, ukadabaya Baba, hapa sio pa kwangu Baba, hapa sio pa kwangu, kwenye umaskini sio kwangu, sio kwangu hapa Bwana, sio kwangu mimi hapa, hapana, nakataa Baba, ninakataa usiku wa leo, nakataa, nakataa kuishi hapa, nakataa kubakia hapa, nakataa Bwana Yesu, leo nitoe, nitoe kwenye hii misingi dekora gabadaba yoko badiabadaba yesededidina yosuntotokorobo ura bababayara yekozadabakata.
Baba, kila agano la kimaskini, maisha ya kimaskini, mtazamo wa kimaskini, hatua za kimaskini Baba, hapana, nitoe kwenye umaskini Baba, ninakataa, ninakataa, ninakataa kufia hapa, ninakataa kuishiria hapa, ninakataa Bwana, hili sio fungu langu, wala hii sio sehemu yangu, umaskini sio sehemu yangu, umaskini sio sehemu ya maisha yangu, umaskini sio Baba, umaskini sio sehemu yangu, umaskini sio sehemu yangu, umaskini sio sehemu ya watoto wangu. Rapapashatarabayanda yeketekorabashanda yakobazeketia yakoroboshandarabayanda yeketeribashete mayakatayamanda zatoribaramanda ayakatayamanda. Yesu nitoe, nitoe kwenye misingi, nitoe kwenye misingi yakoroboshandarabayanda yeketeriabashanda yakobazeketeremanda zatoribashandarabayanda yakorobosheketa yakatayamandekeba rabashetoreba yakorakapayanda zatoribayandereba yakatapayanda shaturapapaya sheketerikorabashande yekerebashandarabayanda yeketerebashanda yakozoto ripapasatayamanda yakoribashanda yakozokotoyamanda.
Yule kipofu e Bwana aliita mwana wa Daudi ni rehemu, nami usiku wa leo naita kwa mara nyingine, mwana wa Daudi nitazame, nitazame leo, nitoe. Ulinitoa pale msalabani, yakini kwa ujinga wangu na upumbavu wangu nikarudi kwenye haya maagano. Leo tena nakuita Yesu, ni rehemu, Yesu na unitoe, nitoe kwenye hii misingi, nitoe Bwana, nitoe, nitoe kwenye hii misingi, misingi ya kukosa hela, maagano ya kukosa hela.
Baba nitoe, nitoe Bwana, nitoe, nitoe kwenye hii misingi, misingi ya kukosa hela. Baba nitoe, Yesu leo nitoe, nitoe kwenye misingi ya kimaskini, madeni.
Leo Yesu nitoe, nitoe kwenye hii misingi ya kimaskini, madeni Baba, leo nitoe roko alekini na bara opashadabakabadaba odianabakiana bukura yasendedeboshadabakaba elelila mandosekeba yosadabakayabadaba.
Baba leo nitoe, nitoe Jehova, nitoe Bwana. Baba nitoe, Jehova nitoe, nitoe kwenye misingi ya kimaskini, nitoe kwenye misingi ya kimaskini, nitoe kwenye misingi ya kimaskini Baba, kwenye kila agano, kwenye kila agano Baba leo kanitoe, Yesu leo kanitoe, yakarabashanda yakobazeketia yakorapapaya shenderebayanda zatorapasheketia yakoroboshanda.
Kila agano Bwana, nguvu ya agano Baba leo ikapigwe, ikapigwe mpaka ikaniachie alama za agano, makuhani wa agano, washirika wa agano, mapatano ya agano leo yakapigwe mpaka yakaniachie, leo yakapigwe mpaka yakaniachilie, leo yakapigwe mpaka Yakaniachilie regedebodabadaba yesededabababadaba yokozontotokodiadada ikanamashadabakora.
Baba leo kaniachie, Baba leo yakaniachie, leo
Baba leo oshidabaka Baba, hapana urukuzikita eyakatakora, ili agano sio la kwangu, huu msingi sio wa kwangu, orobodota. Baba ninaondoka, Baba na ninatoka, navunja haya maagano na kutoka, natoka Bwana, natoka, natoka kwenye hii misingi, natoka kwenye hii misingi, kila misingi naondoka Baba, ninaondoka leo, ninaondoka Bwana, kwa jina lako lenye uweza Baba, ninaondoka kila mashikilio ya kipepo yanayonizuia kuzaa sana, kila akae langoni anayefunga lango langu lisipite vitu Baba, leo kwa nguvu ya agano Baba, malango yangu na yakawe wazi daima Baba, kila aliyekaa langoni, kila anayezuia langoni, kila makufuli ya kipepo, kila minyororo ya kipepo, cheni za kipepo, magomeo ya kipepo, kila namna ambavyo wananifunga, kila namna ambavyo wanafunga lango ili vitu vishindwe kupita, ili nizae sana. Yeyote aliyopo langoni, chochote kilichopo langoni kinachozuia Bwana, kinachonizuia Bwana, vya kwangu visipite. Kila Bwana, o damu ya Yesu, piga walinzi wa malango, piga yoyote anizuiaye, kila anizuiaye langoni kupitisha mali zangu, kila anizuiaye langoni kupitisha vitu vyangu, kila akaaye langoni anayezuia hilo lango la uzazi, anayezuia hilo lango la uzazi, kila azuiaye lango la uzazi, kila mamlaka, kila sadaka, kila maagano, kila matamko, kila ishara zilizopo langoni zinazozuia uzazi wangu leo Bwana, tukadaba Baba wewe kurabadaba, kulikuwa na vita langoni leo pia Bwana, kukawe na vita langoni, kila aliyopo langoni, kila anayeng'ang'ana langoni, kila anayenizuilia langoni leo Bwana na akapigwe, leo Bwana na akapigwe, leo Bwana na akapigwe, leo Bwana na akapigwe, akaondolewe kwenye hilo lango. Kila la sumu iliyopo langoni, sumu za wadudu, kila aina ya sumu iliyopo langoni inayokula uzazi wangu, inayokula uzazi wetu, kila aina ya sumu Bwana leo ikaharibiwe, leo na ikatolewe kwenye malango yetu. Kila aina ya sumu iliyowekwa na watu, kila aina ya sumu iliyowekwa na binadamu, kila aina ya sumu iliyowekwa na watu wabaya, leo ikang'olewe, leo ikamalizwe, leo na ikatolewe. Baba, malango yangu nayatakasa kwa damu, damu ya utakaso. Takasa malango, takasa malango yangu ili nipate kuzaa. Malango ya uzazi leo yanatakaswa, leo yanatakaswa, leo yanatakaswa. Malango ya uzazi leo yanatakaswa. Baba, nitazaa sana, biashara zitazaa sana, kazi zitazaa sana, kilimo, mifugo itazaa sana. Baba, tutazaa ekorabadabashedaba urukozegedeba yetedededededa yukarababababa wapashedededededa ikadadadadadada. Kila uumbaji Bwana unaozuia uzazi wangu, iwe ni jua, ni mwezi, iwe ni nyota, ni anga, iwe ni upepo, mawingu, kila uumbaji wa Bwana uliotumika kinyume na mimi, kila miti, kila milima, kila mabonde, kila mabwawa, kila chemichemi, kila mito, bahari na maziwa, Baba, kila namna ya maji yaliyotumika kunizuia uzazi, Baba, yeye ora Rakazokoya ekenebosharaba, iwe ni misitu Bwana, iwe mbuga za wanyama Baba, kila mlima uliotumika kunifunga ili uzazi usiwepo, kila ardhi iliyotumika, kila udongo uliotumika, kila mchanga uliotumika ili kunifunga mimi nishindwe kuzaa sana Baba, chochote kilichotumika, mdudu wa namna yoyote waliomtumia, mnyama wa namna yoyote waliomtumia ili kunifunga nisizae sana Baba, leo damu ya Yesu penya, pita kwenye kila kitu, Pita kwenye kila kitu kilichotumika kunifunga, kilichotumika kunifunga, pita leo, pita leo. Damu ya Yesu nifungue, nifungue kwenye jua, nifungue kwenye mwezi, nifungue kwenye nyota, nifungue kwenye anga, nifungue kwenye maji, nifungue kwenye milima, nifungue kwenye miti, nifungue kwenye magome, nifungue leo kila mti Bwana, miti ya mibuyu, miti ya miembe iliyonifunga leo Bwana, nifungue, nifungue, nifungue. Ona pajabaraba Baba, ninajifungua kila waliponifunga, kila waliponifunga Baba, ninajifungua Baba, kwenye hilo paa wamenifunga kwenye paa Baba, ninajifungua kila waliponifunga kwenye hayo mabati yao, kwenye hizo nyumba zao, kwenye hizo dari zao Baba, ninajifungua Baba, ninajitoa, natoa uzazi wangu hapa, natoa kwenye hiki chungu, natoa kwenye hii taa Baba, kila uzazi wangu uliowekwa hii sehemu Baba, leo nautoa Baba, leo natoa popote uzazi wangu ulipo, popote ulipokamatwa leo ninakutoa, leo ninakutoa. Yekorabadaba Rekuza yeshidebakabadio opadabashinamanda ekelianamabababa. Kila kisomo Bwana, kila kisomo kilichotamkwa ili kunifunga nisizae Baba, hivyo visomo leo vikaharibiwe, kila aina ya kisomo na sadaka zake na wasomaji wake Baba vikaharibiwe, Baba vikaharibiwe, Baba vikaharibiwe. Kila ubani uliowashwa ili kunitamkia mabaya Baba ikaru opashedaba, kila udi uliowashwa ili kunizuia nizae, ili kunizuia nisizae Baba, leo kila moshi uliotumika, kila moto uliotumika kunifunga nisizae Baba, leo najinasua Baba, leo ninajitoa, natoa na uzazi wangu, naondoka na uzazi wangu ikanandora yosana baba opadashanaba Baba, ninaondoka, naondoka na uzazi wangu Yehova, ninaondoka yetedidadadida opashadabakaba. Kila mwanamke mzee, kila mwanamume mzee aliyetumika Bwana kufunga uzazi wangu leo ninajinasua, leo ninajitoa kwa huyo mwanamke mzee, kwa huyo mwanaume mzee Baba, ninajinasua, naondoka na uzazi wangu, ninatoka na uzazi wangu. Kila zipu Baba, naziona zipu mbele yangu, wamenifunga kwenye zipu, wamesema kama tunavyofunga hii zipu ndivyo tunavyofunga uzazi wake. Baba, leo nafungua kila zipu walionifungia, kila zipu walizotufungia Baba, nazifungua, nafungua hizi zipu, naondoka na uzazi wangu, ninaondoka na uzazi wangu. Kila nywele, kila nywele iliyonifunga, kila mabutu huko kichwani, wamesuka mabutu ndani yao, alafu wametufunga kwenye vichwa vyao. Baba, leo tunafumua, tunafumua hayo mabutu, tunayafumua hizo nywele Baba, tunaondoka na uzazi wetu, tunatoka na uzazi wetu. Kila nywele iliyonyolewa kwa ishara ya kwamba wanatuzika kwenye uzao Baba, tunaondoka kwenye hizo nywele, tunaondoka kwenye hizo nywele, tunaondoka kwenye hizo nywele, tunatoka, tunaondoka na uzazi wetu, tunaondoka na uzazi wetu. Raba rekusha kila kucha Bwana iliyokatwa na kutupwa chooni kama ishara ya kunipoteza kwenye uzao Baba, leo kila kucha, kila choo kilichotumika kunizika Baba, ninaondoka, natoka kwenye hivyo vyoo, kila choo Jehova, kila mashimo ya choo Baba, ninaondoka kwenye hivyo vyoo, ninatoka Bwana, ninajitoa Jehova, ninaondoka Jehova, ninatoka Bwana wangu, ninatoka na uzazi wangu, ninatoka na uzao wangu, ninatoka na kuzaa kwangu, ninaondoka na mali zangu, ninaondoka kwenye hivyo vyoo, kila vyoo vya kipepo, kila vyoo vya madhabahu zilizokotaka yaka eya kididididi orobokokokokokoto Baba, ninatoka, ninatoka kwenye hivyo vyoo, ninaondoka kwenye hivyo vyoo rababia baba oropokotonikata eyadadidadadaya okosendendadidira opashenindadadora yekededededededa. Baba, ninaondoka oyakabanabasokoto jedididikira opakata padededeba pakadabadaba opadedododododo ikanamashanaba.
Rekora yekanododokotukutukutu ikazakataya. Baba, tunaondoka, tunaondoka na uzazi wetu, tunaondoka na uzazi wetu, tunaondoka na uzazi wetu. Kila ndoo waliotufunika nayo wamepindua ndoo Bwana, wameweka uzazi hapo. Hey, wameweka hicho kifaranga cha kuku, wamezika uhai wetu kwenye hicho kifaranga. Baba, leo tunafunua kila ndoo ya kipepo, kila ndoo ya kipepo iliyofunika uzazi wetu, iliyofunika uzazi wetu, kila kifaranga cha kuku kilichotumika kama kuondoa uhai wa uzao. Baba, leo tunaamka, tunaamka kwenye hivyo vifaranga, tunatoa uzazi wetu kwenye vifaranga, hivyo vifaranga vya kipepo vilivyotumika kuzika uzao. Baba, tunafukua, tunatoka na uhai wetu, tunatoka na uzima wetu, tunatoka nao Jehova, tunatoka nao Baba yangu, tunatoka kwenye hivyo vifaranga. Kila ndoo ya kipepo Baba tunaipindua, tunapindua hizo ndoo, tunazifunua hizo ndoo, tunafunua hizo ndoo, kila ndoo Bwana yekalabashia okorokasaya ekadakadaba, kila giza lililoachiliwa Bwana ili kufunga uzazi, wameachia giza kwenye uzazi wetu ili tushindwe kuzaa, mali zetu zisionekane, maduka yetu yasionekane, kazi zetu zisionekane, vipawa visionekane, karama zisionekane. Baba lelala badaba oyokozokoto, nuru ya Kristo piga kila giza, piga kila giza, nuru ya Kristo piga kila giza, piga kila giza, piga kila giza, kila giza leo likapigwe na nuru. Meza, meza, nuru ya Kristo, meza, meza leo, meza, meza, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, meza, nuru ya Kristo, meza, nuru ya Kristo, meza, nuru ya Kristo, meza. Kila giza kwenye duka, kila giza kwenye kampuni, kila giza kwenye majina, kila giza kwenye vipawa, kila giza kwenye taaluma, kila giza kwenye vyeti, kila giza hapo kazini. Oh, alekila na mai roko shere na mai roko pia na makabata. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, meza hilo giza, kila mauti iliyoachiliwa, kila mauti iliyoachiliwa kwa mauti ya Kristo, lamba hizo mauti zote. Ulifanyika mauti ili utuletee uzima, tena tuwe nao tele. Baba, uzima wa Kristo, kila mauti leo tunapiga kwa mauti ya Kristo, kila mauti Bwana, kila mauti kwenye uzazi, kila mauti kwenye uzazi, kila mauti kwenye uzazi tunapiga kwa mauti ya Kristo, kila mauti kwenye uzazi, kila aina ya mauti Baba tunaipeleka mauti ya Kristo, mauti ya Kristo. Eyakadabadina unononokoyaba iki nini nini nini, mauti ya Kristo, piga hizo mauti, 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 kila mauti kwenye uzao, kila mauti kwenye duka, kila mauti kwenye product, kila mauti kwenye fedha, kila mauti kwenye maongezeko, kila mauti kwenye mtaji, kila mauti ya Bwana iliyoachiliwa madukani kwa watu, iliyoachiliwa kwenye maisha ya watu, ili wasizae sana, ili vitu vyao viharibike. Mauti ya Kristo, piga, piga hizo mauti zote, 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 kila mauti ya kurithi, kila mauti za kifamilia, kila mauti za kiukoo, piga hizo mauti, kila mauti ikamezwe. Baba, meza hizo mauti, meza hizo mauti, kila mauti kwenye uzao, kila mauti kwenye uzazi, kila mauti kwenye uzao, kila mauti kwenye uzazi. Rabadubai yekatika ramashedede oh liadakaya rabaha mantetedeleboshededabahaya. Damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo ikapite kwenye kila aina uzazi uliozuilika na chochote, kila kamba za kipepo zilizofunga uzazi. Baba, tunafungua hizo kamba, tunafungua hizo kamba, tunafungua hizo kamba. Oh Bwana, chochote cha kipepo kinachomzuilia mwanaume huyu kutokuwa na uzazi. Tazama juhudi zake Bwana, ana juhudi kweli kweli, anajituma kweli kweli, anatumia nguvu kweli kweli, lakini tazama, hana matokeo yoyote, hana matokeo yoyote. Baba, kila kinachokula uzazi wake katika ulimwengu wa roho, kila kinachoharibu uzazi wake, amekuwa ni mtu wa kuwa na matumaini, lakini haoni kinachotokea.
Aoni kinachotokea. Amekuwa ni mtu wa kusubiri Bwana, lakini haoni kinachozalika. Amekuwa mtu wa kutumainia Bwana, lakini haoni kinachozalika. Basi e Bwana, chochote chochote kile, chochote Bwana katika ulimwengu wa roho kinachokula uzazi wake leo kikapigwe, leo kikatolewe. Kila alama za madaraja zilizotupwa uhai wake, zilizotupwa uhai wa uzazi wake, kila daraja lililotumika, kila daraja lililotumika kupoteza uhai wa uzima wake, kupoteza uhai wa maongezeko yake, kupoteza uhai wa uzazi wake, kila daraja leo mnaachia madaraja yote ya kipepo, la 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 la, kila daraja la kipepo, kila daraja la kipepo, kila daraja la kipepo uliokamata uzazi wa huyu baba leo unauachia, leo unauachia. Tunaukomboa huo uzazi, tunaukomboa huo uzazi, tunautoa kwenye hayo madaraja, tunaurudisha kwenye maisha yake, tunarudisha kwenye kazi zake, tunarudisha kwenye biashara zake. Kila aina ya uzazi uliochukuliwa sehemu yoyote, Baba, tunaukomboa na tunaurudisha kwenye maisha yao, tunarudisha kwenye kazi zao, tunarudisha kwenye karama zao, tunarudisha kwenye vipawa vyao. Kila aina ya uzazi uliokamatwa popote, Baba, ndo tunaurudisha Baba, na tunaurudisha Baba, na tunaurudisha Baba, na tunaurudisha, tunaurudisha Bwana Baba, tunarudisha huo uzazi, tunarudisha kwenye maisha yao, tunarudisha kwenye njia zao, tunarudisha kwenye malango yao, tunarudisha e Bwana Baba, ukawajalie kuzaa sana, ukawape maongezeko Baba, na ukatujalie kuzaa, tukazae isivyokuwa kawaida, tukazae isivyokuwa kawaida, tukazae isivyokuwa kawaida, kama ulivyowazalisha wana wa Israeli, uliwaongeza isivyokuwa kawaida. Mungu, ukatufanye kuwa hodari, ukatufanye kuwa hodari kwa watesi wetu Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ili kila mmoja ajue ya kwamba upo Mungu wa uzazi, upo Mungu wa uzazi, upo Mungu wa uzazi, upo Mungu wa uzazi. Kwa neno lako Bwana vitu vinatimilika, kwa neno lako Jehova vitu vinasogea, kwa neno lako Bwana vitu vinakuwa, kwa neno lako Bwana vitu vinaamrishwa na vinatokea. Lekora opadabashada Baba, Baba, fungua huo uzazi eyakadabada. Baba, tupe kuzaa sana, tupe kuzaa sana mbele ya macho ya watesi wetu, maduka yetu yakazae sana, kila mtesi wetu akaone maduka yetu, akaone makampuni yetu, akaone karama zetu, akaone vipawa vyetu, akaone maongezeko yetu Baba, na akaone Mungu, tupe kuzaa. Yule asiyekuamini wewe akaamini kwamba upo yukadaya. Kuna watu hawaamini kama upo Bwana. Baba, tupe kuzaa sana, tupe kuzaa sana kwenye maisha yetu, tupe kuzaa kiuchumi Baba, ili wajue ya kwamba upo Mungu wa uzao, upo Mungu wa uzazi, upo Mungu wa uzao, upo Mungu wa uzazi. Baba, tupe kuzaa sana, tupe kuzaa sana rakadabaya Baba, tupe kuzaa sana 2026, kazi zetu zikazae, karama zetu zikazae, vipawa vyetu vikazae, vilimo vyetu vikazae, ufugaji wetu ukazae Baba, vikazae sana, kazi na biashara zetu zikazae, ndoa zetu zikazae, mahusiano yetu yakazae, elimu zetu zikazae, watoto wetu wakazae kwenye elimu zao, kwenye vipawa vyao. Mungu wa uzazi, achilia uzazi Bwana kwenye huduma ya Marafiki wa Maombi, achilia uzazi, achilia uzazi, achilia uzazi kwenye ibada zetu, achilia uzazi kwenye makutano yetu, achilia uzazi. Eyakadadada opakataro wayananira ara oshedekayota yukadabaya kata. Baba, achilia uzao Baba, achilia uzazi Baba, achilia uzao Baba, achilia uzazi Baba, achilia uzao Baba, achilia uzazi. Eyakado orakada eyakadodo iyadakoraba apakalabara. Baba, tufanye kuwa hodari, tufanye kuwa hodari Bwana, tufanye kuwa hodari mbele ya watesi wetu, ili wajue ya kwamba wewe ni Mungu unayeamrisha, wewe ni Mungu unayesimamisha, wewe ni Mungu unayeimarisha. Mungu, tufanye kuwa hodari, fanya maisha yetu kuwa hodari, fanya biashara zetu kuwa hodari, fanya makampuni yetu kuwa hodari, fanya nyumba zetu kuwa hodari, fanya ndoa zetu kuwa hodari, fanya mahusiano yetu kuwa hodari, fanya karama zetu kuwa hodari, fanya vipawa vyetu kuwa hodari Baba, na ukatufanye kuwa hodari repada.
Rekoshidada okariadabadabada bakalozopa. Baba, tufanye kuwa hodari, tufanye kuwa hodari Bwana, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, e Bwana Baba, tufanye kuwa hodari kwenye uso wa nchi. Baba, tufanye kuwa hodari, tupe uzazi ndani ya Tanzania, tupe uzazi ndani ya Tanzania Baba, tufanye kuwa hodari, tufanye kuwa hodari kwenye mipaka ya nchi. Mungu, tufanye kuwa hodari yakabadako kokota yatakataka eyokorapa yatatayadata okorosia batatiadokosha okoriananika ekedoshida ukorosikaba. Baba, tufanye kuwa hodari, tufanye kuwa hodari Bwana oro orekati ayakakakaka. Baba, tufanye kuwa hodari katikati ya watesi wetu, katikati ya maneno yao, katikati ya visa vyao, katikati ya aibu walizotuandalia. Baba, tufanye kuwa hodari. Wameandaa mambo mabaya, katikati ya mambo mabaya Baba, tufanye kuwa hodari, tufanye kuwa hodari Bwana. Baba, tunyanyue tena, tufanye kuwa hodari Bwana wangu, tufanye kuwa hodari Mungu wangu, tufanye kuwa hodari Bwana, katikati yao, katikati ya mateto yao, katikati ya vita zao, katikati ya kuinuka kwao. Baba, tufanye kuwa hodari kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya msalaba wako, kwa ajili ya Yesu wako, tufanye kuwa hodari Bwana. Rapajuru yakatiaka rotetelebaya bakopakatabate. Baba, na utufanye kuwa hodari Baba, na utufanye kuwa hodari Baba, na utufanye kuwa hodari ekadosharaya. Asante Mtakatifu, kwa maana Bwana hatutakuaibisha tena, hatutakuwa ombaomba, hatutakuwa watu wa kushindwa, hatutakuwa watu wa kudondoka, hatutakuwa watu wale wale. Baba, tunalinyanyua jina lako kama vile bendera ya ushindi. Baba, tunainyanyua. Wewe ni Jehova Nisi, tunapeperusha bendera yako Mungu, hatutakuaibisha tena, tutazaa isivyokuwa kawaida. Biashara zetu hazitakuaibisha, kazi zetu hazitakuaibisha, nyumba zetu, ndoa zetu, mahusiano yetu, majina yetu, karama na vipawa vyetu havitakuaibisha tena. Hatutakuaibisha tena, hatutakuaibisha tena Bwana, na ukatuamini Baba, tuamini kwa mara nyingine tena, hatutakuaibisha Mungu, hatutaliaibisha jina lako, hatutauaibisha utukufu wako Mungu. Tupe kuamini, utuamini tena, tuamini kwa mara nyingine tena Baba. Kupitia mali zetu wengi wataokolewa, kupitia ushujaa wetu wengi wataokolewa, wengi watakutaka wewe Baba. Sababisha uzazi usiokuwa wa kawaida. Aliyekuwa auzi akauze mpaka akachoke, aliyekuwa hapati kazi akapate kazi nyingi mpaka achoke. Mungu, aliyekuwa hana uzazi azai wana, Mungu tumbo lake na likabebe mimba. Mungu aliyekuwa anakataliwa akapendwe mpaka akashangae. Kila asiyezaa chochote, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye mifugo, Mungu akazae mpaka ashangae, akazae mpaka ashangae, akazae mpaka ashangae. Na kila atapokuwa akiamka atasimulia ukuu wako, atasimulia jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, wewe uliyesema tukuite na utatuitikia, tumekuita kwa imani zetu, umetuitikia. Maana neno linasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Basi Bwana, tumeomba kwa jina lako na tunachojua ya kwamba tutainua utukufu wako. Hakuna mmoja wetu atayekwama kuanzia leo na milele yote. Tutazaa na kuishangaza dunia, tutazaa na kuwashangaza watesi, tutazaa na tutakuwa hodari, tutazaa Bwana, tutazaa isivyokuwa kawaida, na hawataamini ya kwamba Mungu umetutendea, lakini sisi tutajua ya kwamba ni wewe uliyetutendea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuonga muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu. Haya maombi yote, atayefuta maombi haya amejifuta mwenyewe. Tunakataa roho zote za visasi, malipizi, mapatilizi na mafatilizi kwetu na kwenye kila kitu chetu, bali damu ya Yesu endelea kunena mema, endelea kutuuisha, endelea kutusaidia, endelea kutupa yale ambayo yanatakikana kupewa. Yesu mdhamini wetu, endelea kutudhamini. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu na uweza, asante Baba yangu, asante Jehova, asante Yesu, asante Baba, asante. Ninaona uzao, ninaona uzazi, ninaona uzao, ninaona watu wakizaa sana, ninaona watu wakizaa sana. Mungu asante kwa majibu haya, Mungu asante kwa ukuu huu, Mungu asante Jehova, asante, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama tuna sadaka zetu tukisimamisha katika lango la uzao, tukiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu. Takabali sadaka zetu, zikakwambia ni namna gani ulivyo mwema, zikakwambia ni namna gani ulivyo mzuri, zikakwambia ni namna gani ambavyo tunakushangilia kwa namna ulivyotujibu, kwa namna ulivyotuuisha, kwa namna ulivyotusaidia. Asante Bwana, takabali sadaka zetu, Mungu wangu na Baba yangu, damu ya Yesu ikaambatane na wale malaika waliotumwa kutuhudumu siku ya leo. Malaika na muende pamoja nasi kwenye vyombo vya moto, kwenye kila aina ya usafiri tutaotumia. Malaika na muende pamoja nasi, vyakula, vinywaji tutavyovitumia. Malaika na muende pamoja nasi, mkatufiche, mkatuepushe katika vita zao, mkatuepushe katika mashambulio yao, mkatuepushe katika mipango yao. Oh, kila mwovu na mkamkung'ute, kila mwovu na akakung'utwe, kila mwovu na akakung'utwe, kila mwovu na akakung'utwe, yale mabaya aliyoyakusudia yakamrudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkawafiche na watoto wetu, mkaendelee kuwatunza, mkaendelee kuwahuisha. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu tunasemesha uumbaji wote, na ukasimame upande wetu, usiwe kinyume na sisi. Baba, tunaomba taarifa mambo yaliyopita, ya sasa na yajayo, ili tuzidi kuyatendea kazi. E siku, tunakusemesha siku ya leo, ukawe mwema upande wetu, ukatoe mema, ukatoe watu, ukatoe vitu. Mungu, tunajua unao watu. Ulimwambia Paulo una watu wengi katika mji huu. Mungu, una watu wengi katika nchi hii, una watu wengi waliobeba vitu vyetu, ukasogeze. Siku ukawapitishe hao watu, ukawalete hao watu, wakatuletea hivyo vitu, kama vile mamajusi walivyokwenda kumuona mtoto Yesu, walimpelekea zawadi. Basi wale watu waliokusudiwa kutuletea zawadi na wakaje, wasizuilike na Herode. Herode wa siku, usiwazuie hao watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, kwa maana umetusikia. Hakuna kisasi wala malipizi kitachosikika kwenye maisha yetu, bali damu ya Yesu itaendelea kutuficha, itaendelea kutuuisha. Tutafichwa katika neno lako, tutafichwa katika msalaba wako, tutafichwa katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Rafiki mzuri wa maombi, nenda kwa amani, ukijua ya kwamba sawasawa na hii Zaburi ya 105 mstari wa 20, Zaburi ya 105 mstari wa 24, jua ya kwamba rafiki mzuri wa maombi utazaa sana. Wewe jua ya kwamba utazaa sana sana, sio kidogo, utazaa sana, kwa sababu tulivyomaliza kuomba nimemwona Mungu akinionyesha watu wakizaa sana. Kwa hiyo nenda ukiamini Mungu amesha kujalia kuzaa sana, umeshajaliwa kuzaa sana, wewe umeshajaliwa kuzaa sana. Ehe, na umekuwa hodari kwa watesi wako rafiki, umekuwa hodari kwa watesi wako. Nenda kifua mbele ukijua umejaliwa uzazi sana. Nenda kifua mbele rafiki, nenda kifua mbele siku ya leo kwenye maisha yako. Kuanzia leo hakuna cha kwako chochote ambacho hakitazaa, iwe ni duka itazaa, iwe ni kampuni itazaa, iwe ni kazi itazaa, iwe ni biashara itazaa, iwe ni kilimo, ufugaji utazaa. Chochote kitachopita kwenye mikono yako hakitatoka kitupu tena. Chochote kitachopita kwenye mikono yako hakitatoka kitupu tena. Umaskini sio fungu lako. Umaskini sio fungu lako. Umaskini sio jina lako. Umaskini sio sehemu yako. Rafiki, umepewa uzazi wa mwilini na rohoni. Nenda ukazae, nenda ukazae. Umaskini sio fungu lako. Umaskini hauhesabiki kwenye maisha yako. Nenda ukazae, nenda ukauze. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biashara kwenye kazi yako, ukifika anza kutamka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba uandike Rafiki mzuri wa maombi, naomba uandike, andika huu mstari, uandike kabisa. Kuna mtu mwingine ataenda tu atatamka. Aa, usitamke tu, usitamke tu, naomba tamka huu mstari kabisa. Sema, nimejaliwa kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimejaliwa kuzaa, nimejaliwa kuzaa. Unaingia ofisini, tamka, mimi nimejaliwa kuzaa. Unaingia kwenye biashara, tamka, mimi nimejaliwa kuzaa na ni hodari kweli kweli. Yaani mimi nimejaliwa kuzaa na ni hodari, yaani mimi ni hodari mbele ya watesi wangu. Unalitamka hilo neno, tamka kwa ushujaa wote, tamka kwa imani yote. Yaani unaambia, unashika dawati lako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wale ambao tuna madawati huko kazini, kwenye meza mbalimbali, kamata hilo dawati, litamkie, dawati langu, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana, kazi yangu haitakuwa ya kawaida. Kamata laptop yako, isemeshe, laptop yangu, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana, tutazaa sana. Wengine tunatumia simu, kamata hiyo simu yako, iambie simu, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana. Unauza duka, umefika kwenye huo mlango hapo dukani, fungua huo mlango, uambie mlango, mlango, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana. Kamata product zilizopo kwenye hilo duka, eweka, kamata, tamka, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana. Una vyeti, una kampuni haifanyi kazi, chukua hivyo vyeti, kaa navyo, viambie wewe vyeti wa kampuni wangu wewe tu, mimi na wewe tumejaliwa kuzaa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamama tunaopitia changamoto kwenye ndoa, chukua agano, kitu chochote kinachowakilisha agano. Yamkini una pete, wengine ni vitanda. Baba ameshaondoka sasa hivi hata hayupo hapo kitandani, huko mwenyewe. Semesha hilo godoro, semesha iko chumba, kiambie chumba chako, kiambie godoro lako, mimi na wewe tumejaliwa sana, tumejaliwa sana kukaa kwenye hii ndoa, tumejaliwa sana, mimi na wewe godoro, mimi na wewe chumba, tumejaliwa kukaa kwenye ndoa njema, tumejaliwa kukaa kwenye mahusiano mema, tumejaliwa kukaa kwenye kitu chema, tumejaliwa kukaa kwenye hii baraka ya agano. Mimi na wewe chumba, ni marufuku kumfukuza mme wangu, ni marufuku kuruhusu magomvi, ni marufuku kuruhusu mpenyo wa namna yoyote wa kipepo ambao umelasimishwa huko kuja kuharibu ndoa yangu, ni marufuku. Mimi nimejaliwa kuzaa sana, mimi nimejaliwa kuzaa sana. Katika mabinti wengi aliniona mimi, kwa hiyo mimi nimejaliwa kuzaa sana. Wewe ndoa, mimi nimejaliwa kuzaa sana, mimi nimejaliwa kuzaa sana. Katika mamia na maelfu ya wanawake duniani aliniona mimi, mimi ndiyo nimejaliwa kuzaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki, tamka. Kuna nguvu kwenye matamko. We mwenyewe ni shuhuda, mchana umesikia shuhuda za watu. Kwa hiyo unapojitamkia ndipo unapoyafungua mambo kwa kinywa chako. Wewe unatambulika sasa hivi kama mwana wa Mungu, una uungu ndani yako. Kwa hiyo unavyotamka ni Mungu ametamka, na ndio maana neno linatukumbusha, linatuambia kabisa Mungu alifanya kila kitu kwa neno. Kwa hiyo unayo mamlaka ya kufanya kila kitu kwa neno. Umejaliwa sana, umejaliwa wewe, tamka.